Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam yanazidi kupamba moto katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Mimi ni Flora Mwano, ninakukaribisha muda huu na tunatembelea kijiji cha Bima. Tunaambiwa karibu kijiji cha Bima. Kama ambavyo unaona, tunafahamu umuhimu wa bima katika maisha yetu, lakini pia katika mali tunazozimiliki. Karibu sana tutembelee banda hili ambalo utakutana na wadau mbalimbali wa masuala ya bima. Ndani ya kijiji cha Bima tunatembelea mamlaka ya usimamizi wa bima au TIRA, na tunakutana na mwenyeji wetu hapa ambaye atajitambulisha na kutuambia mazuri tunayoyapata katika maonesho ya Sabasaba kwa mwaka huu. Lakini kwanza utatueleza kidogo kuhusu TIRA.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Frank Fred Shangali, ni meneja mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania kanda ya Mashariki. Tupo Sabasaba sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Tumekuja kwa pamoja, kama umesema ni kijiji cha bima. Tumechukua makampuni yote ambayo tumeyasajili ndani ya nchi yetu na watoa huduma wengine ambao kuna Voda Bima, kuna Mwalimu Benki wako pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu ya bima kwa wananchi, lakini pia tunasikiliza malalamiko ambayo wananchi wanayo kupitia watoa huduma ambao tumewasajili. Kama unavyoona makampuni yote yako hapa, kwa wananchi ambao wana malalamiko wanaweza wakaja tukaendelea kuwapa suluhu ya malalamiko yao. Lakini pia kama majukumu ya mamlaka nyingine ni kusajili haya makampuni, tunatoa huduma za usajili hapa. Tunavyo vishikwambi, laptops pamoja na namna ambayo ya kusajili kutumia mfumo wa kidigitali. Ukiangalia pale kwenye screen tunaonyesha namna ya kupata leseni ukiwa nyumbani kwako. Tunatoa leseni, unaipata kwa kuambatanisha vile vielelezo ambavyo tunavitaka ili uweze kupata leseni. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tumekuja tunatoa leseni za papo kwa papo, lakini unaziingia kwenye mfumo na kuipata leseni yako kidigitali.
Pengine mwananchi angependa kufahamu umuhimu wa bima katika maisha.
Umuhimu wa msingi kabisa wa bima kwanza ni kulinda uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa nchi yetu. Kwa mfano, wewe una biashara yako au una nyumba yako ambayo uliijenga kwa milioni 10 au milioni 100 kwa mfano mathalan. Leo imeungua. Ukiwa hujaikatia bima unahitaji na milioni 100 ili kuweza kuijenga nyumba hiyo tena. Lakini kwa tozo dogo au kidogo tu ambalo unaikinga milioni 100 kiasi kwamba kitokea janga la moto au janga lingine lolote, ile nyumba yako inaweza karudishwa na ukarudi kwenye mazingira yale yale ambayo pasipo kutumia gharama nyingine au kutafuta mkopo mwingine. Ni bima tu inakusaidia wewe kurudi pale pale ulipo. Lakini mbali na hivyo inasaidia sisi kulinda manpower za nchi, za manpower ya nchi. Kwa mfano, kupitia bima za afya ambazo tunazitoa, accessibility ya huduma za afya zinakuwa nafuu, wananchi wanapata bima za afya kwa gharama kidogo ambayo ni inayobebeka. Kwa hiyo kupitia sekta ya bima ambayo tunatoa bima za afya, utawatembelea baadhi ya wadau ambao wanatoa bima za afya kama Strategies, Britam na makampuni mengine ambayo yanatoa huduma za afya. Wananchi waje wasikilize, wajue ni kwa kiwango gani ambao wanaweza wakakingwa kwenye bima za maisha na bima za afya.
Asante sana. Tuzungumze na baadhi ya washiriki katika banda hili, japo tuweze kuwafahamu na watuambie ni kipi ambacho wanakifanya hapa. Karibu, jitambulishe na utuambie nini unachokifanya hapo ili wateja wanapokuja waje moja kwa moja kwa dada.
Naitwa Lea Mwakanosia, ni afisa bima na nipo kanda ya Mashariki TIRA. Ninachokifanya hapa, ninashughulikia usajili wa makampuni ya bima, yani mawakala na madalali pia na maasesa. Hivyo tunashughulikia kwa kufanyia kazi maombi yao ya kupata leseni na kuhakikisha wanapata leseni leo leo. Asante.
Haya, unapata leseni leo leo unapofika hapa. Ndio mambo ya Sabasaba kwa mwaka huu 2023. Karibu pia ujitambulishe na utuambie nini unachokifanya hapo, huduma gani unatoa kwa wateja wanaokuja hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Lusungu Mbilinyi, ni afisa wa bima kutoka TIRA. Kwa sisi hapa Sabasaba tuna dili na malalamiko ya watu. Kama mtu ana malalamiko ya bima ya aina yoyote, alikatiwa bima akacheleweshewa malipo, au hajui utaratibu wa jinsi ya kutatuliwa matatizo yake, basi tuko hapa kwa ajili ya kudili na hayo malalamiko. Tuna kampuni zote za bima ziko hapa, tunaenda moja kwa moja kwa kampuni, then tutatatua matatizo yote ya wateja wa bima. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wafike kwenye banda la kijiji cha bima.
Kijiji cha Bima, tupate kusikia kauli mbiu au moto wa kutoka TIRA.
TIRA
Kwa soko salama la bima.
Kwa soko salama la bima.
TIRA kwa soko salama la bima. Sasa tutembelee baadhi ya wadau wa masuala ya bima ambao nao wapo ndani ya kijiji hiki cha bima katika maonesho ya Sabasaba mwaka huu 2023. Tunaambiwa Tanzania ni mahali salama pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo twende tukawatazame wadau wengine wa masuala ya bima.
Naitwa Agrey Makundi, ni meneja masoko kutoka kampuni ya bima inaitwa Bumaco Insurance. Bumaco Insurance ni kampuni yetu pendwa, kampuni ya kizawa kabisa yenye uanzilishi wake hapa hapa nchini Tanzania na ni wazawa kama ambavyo nimetangulia kusema ni hapa nyumbani. Kwa hivyo tunawakaribisha sana katika banda letu la Sabasaba Bumaco ambapo huduma zote za bima zinatolewa. Ukiachana na huduma zote ambazo tunakuwa tunazitoa, pia tunadili na matatizo yale ambayo wateja wamekuwa wanakumbana nayo mara kwa mara, tunajaribu kuyatafutia na kuyapa suluhisho hapa hapa kwenye banda letu, pamoja na kutoa elimu ya bima ile ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa haiwafikii watu kwa namna moja au nyingine.
Kwa majina naitwa Hilda Gaston Mlambo, nipo Strategies Insurance. Tuna huduma mbalimbali ikiwemo ya afya, tuna bima za nyumba na hivi karibuni tume launch product yetu mpya ya agriculture ambayo tungependa kuwakaribisha wateja ili mje muweze kukava mazao yenu in case imetokea majanga, labda ni mafuriko ama in case imetokea wadudu wamekula mazao, hiyo pia sisi tuta recover. Ningependa kuwakaribisha katika kijiji cha bima hapa Sabasaba mwaka wa 2023.
Naitwa Juliet Paul Mjale, ni Senior Insurance Officer katika kampuni ya Tanzindia. Kampuni ya Tanzindia kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana Ohio Street pale Posta, jengo la Amani Place, ghorofa ya 5. Lakini pia kwa hapa Sabasaba tunapatikana katika kijiji cha Bima kwenye banda la TIRA. Kikubwa ambacho tumewaletea Sabasaba hii ni product ya travel insurance. Lakini pia tunapenda kuwataarifu kuwa sasa hivi utakiwi kutafuta kampuni ya Tanzindia iko jengo gani au iko mkoa gani. Tuna bima kiganjani. Ukitembelea bima kiganjani www.bimasokoni.co.tz utachagua Tanzindia. Pale utakutana na product zetu. Nawakaribisha sana, karibuni Tanzindia, mbime na sisi.
Kwa majina naitwa Samuel Steven na afisa masoko wa Britam Insurance. Karibuni katika uwanja wa Sabasaba mwaka 2023. Hapa tumewaletea bima maalum ya kiganjani, huduma ya kiganjani. Bima za magari zinapatikana kirahisi kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na hayo, tuna bima za magari, bima za nyumba kwa ajili ya majanga ya moto na wizi, bima za mitambo, mashine kwa ajili ya ujenzi na vitu kama hivyo. Karibuni sana.
Kama unavyoona watu mbalimbali wanaotembelea maonesho ya mwaka huu wakipata huduma za bima katika kijiji hiki cha bima, na wadau wa masuala ya bima ambao ni washiriki wamezungumza mengi hapa wa kuonesha huduma wanazotoa lakini umuhimu wake kwa jamii. Tuhitimishe na meneja wa kanda ya Mashariki. Tulianza mwanzo na sasa tuhitimishe. Kuna watu mbalimbali, wengine wamekuwa wakipata majanga, wengine ajali hususan za mabasi au magari mbalimbali. Hili unaweza kufunga kwa kuzungumzia umuhimu wake, maana wengine wamekuwa hawapati haki hii na hawajui wataipata wapi.
Niseme tu kwamba kwa kila tiketi ambayo abiria anaitumia, ile tiketi imekingwa kwa gharama ya shilingi 15,000, 30,000 na 10,000 kulingana na ruti ya safari ambayo anafanya. Kama ni ndani ya mkoa ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ajue tiketi yake ile anayoipewa kama ni ya daladala amekingwa, na anapopata ajali ana haki ya kulipwa stahiki zake za kulingana na madhara anayopata kwenye ajali. Na kama ni basi la mkoani anakuwa amekingwa kwa shilingi 30,000 kwenye ile tiketi ambayo anayoikata. Sisi tasnia ya bima kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeweka namna ya kuweza kumlinda mwananchi anapopata majanga aweze kupata fidia.
Anapata wapi haki hiyo? Maana mwingine anasikia lakini hajui ataipata wapi.
Kulingana na kampuni ya bima ambayo imeikinga chombo husika, ndiyo ina wajibu wa kulipa.
Kwa hiyo ile tiketi yake ni muhimu akaitunza ili aweze kupata haki hiyo.
Naam, kwa hiyo ni vizuri sana tukatunza tiketi kuhakikisha kwamba tunapopata ajali tuweze kuleta vile kama vidhibitisho kwamba tulikuwa kwenye chombo husika.
Ndio tunamaliza hivi, unatoa ujumbe gani kwa Watanzania kufika katika kijiji cha bima au kuchangamkia huduma hizi?
Mimi niwakaribishe Watanzania wote kwa ujumla na wadau wengine ambao wanatoka nje ya nchi waje wapate huduma mujarabu kutoka kwa wahudumu wazuri wa sekta ya bima kama ulivyokuwa unawaona. Watapata mahitaji yao ikiwa ni kusikilizwa malalamiko yao na kupata elimu ili waweze kutumia bidhaa za bima.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Haya, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania ndivyo wanavyokuhakikishia usalama wako wewe Mtanzania, hata mgeni ambaye unapata huduma hapa, kufahamu haki yako. Lakini pia ni muhimu ukafika katika maonesho haya ya mwaka huu ili uweze kukutana na wadau wa masuala ya bima. Mimi ni Flora Mwano, endelea kutangaza nasi TBC katika maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.